Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo inaendelea kumegedani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo mwanadada Zuchu bana all the way from Wasafi kuwashushia kichambo mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akijikomba komba sana kwa bwana mkubwa Diamond, amekuwa akijipendekeza mno kwa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana Diamond bana amemkimbia mwanadada Zuchu kutoka Dubai kwenda huko Ufaransa, na anaendelea kula bata bila mwanadada Zuchu. Wakati huo Zuchu bana ameachwa huko ugenini Dubai bana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kwa hizo taarifa kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana aliondoka huko Tanzania wiki iliyopita ile kumfuata bwana mkubwa Diamond huko Dubai. Sasa tunaona Diamond bana imeonekana kwamba ameondoka Dubai kwenda huko Ufaransa yeye mwenyewe, kwa maana kwamba amemwacha mwanadada Zuchu huko Dubai bila kujali kwamba Zuchu bana aliondoka Tanzania kumfuata bwana mkubwa Diamond hapo Dubai bana. Kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu ya hizo taarifa kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana amekuwa aking'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond mpaka anaboa. Ilimbidi sasa yeye mwenyewe aone kwamba haya ambayo amekuwa akifanyiwa na bwana mkubwa Diamond bana yamekuwa ni mambo ambayo kama ya udhalilishaji, kwa hiyo ilibidi abadilike mwanadada Zuchu. Na ikumbuke tu kwamba kitu ambacho kimemfanya mwanadada Zuchu bana kuondoka Tanzania kumfuata mzee mzima Diamond huko Dubai ilikuwa ni mwanadada Hamisa Mobetto. Baada ya Hamisa Mobetto bana kusikia Diamond ametoka huko Leno kwenye show ya Afro Nation bana kurudi Dubai, ilimbidi mwanadada Hamisa Mobetto bana aondoke South Africa, maana kwamba Hamisa Mobetto alikuwa South Africa kwa ajili ya kula bata zake hivi. Sasa ilimbidi aondoke kutoka South Africa bana kumfuata mzee mzima Diamond huko Dubai na kuanza kupost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba wale ambao wamezungumza kusema kwamba siwezi kutoka naye sasa, nikitaka nashindwa, kwa maana kwamba tupo wote huko Dubai. Sasa huenda kwa labda mwanadada Zuchu alistuka kuona kwamba mwanadada Hamisa Mobetto amemfuata mzee mzima Diamond huko Dubai, na ndio maana yeye mwenyewe pia ilimbidi apande ndege sasa aondoke Tanzania kumfuata bwana mkubwa Diamond, lengo na nia kwenda kulinda penzi lake bwana. Kitu ambacho kiukweli kimeonekana kwamba mwanadada Zuchu akimpenda sana bwana mkubwa Diamond, lakini Diamond kama vile anamkataa hivi mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua sasa kusambaa kwa hizo taarifa kuonekana kwamba Diamond bwana imembidi aondoke Dubai kumfuata kwenda kula bata huko Ufaransa, kumwacha mwanadada Zuchu hapo hapo Dubai ambapo ni ugenini. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kama vile cha udhalilishaji, lakini mwanadada Zuchu amekuwa hayo yote hayaoni juu kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kuonekana kwamba anajikomba komba sana kwa mzee mzima Diamond mpaka anaboa bwana. Sasa baada ya kusambaa kwa hizo taarifa bana, tumeona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu upande wa Insta story bana amevujisha ka video clip akizungumza, pia ameachia caption ambayo imeonekana kwamba kama vile haitoshi hivi kuwazungumzia hawa waungwana kwa maneno, ameona pia awaandikie hilo ni ujumbe kuonekana kwamba wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia maisha yake kama vile wamkome hivi. Labda nikusogezee tu kwa faida yako, huenda ikawa labda au kupitia kwenye ukurasa wa mwanadada Zuchu bana, tuko hapa Bio Media kukusogezea kile ambacho amekiandika kwenye account yake Instagram bana, upande wa Insta story. Aliandika mwanadada Zuchu kabla ya kuzungumza, alisema ya kwamba ni kweli Diamond ameondoka kutoka Dubai kwenda Ufaransa, lakini hakukuwa na haja ya mimi kwenda naye kwa sababu kilichomfanya aende Ufaransa ni kazi, ndio hiyo ambayo amempeleka mzee mzima Diamond huko wapi? Ufaransa. Sasa baada ya kuzungumza hayo, kitu ambacho amesema kwamba Diamond ni wangu siku zote, hata aende wapi atarudi tu mikononi mwangu, kwa maana kwamba sijawahi kufikiria Diamond kunisaliti na wala mimi sikuwahi kufikiria kumsaliti Diamond. Tunapendana na tutaendelea kupendana siku zote. Nyinyi waungwana endeleeni tu kuzungumza ya mambo ambayo ameyafahamu, hamjui kilichompeleka kule, mmekuwa tu mkizungumza kusema kwamba ameenda kunisaliti. Ukweli ni kwamba hataweza kunisaliti hata siku moja, kwa maana nimemweka mikononi mwangu. Sasa baada ya kuandika hiyo caption aliona haitoshi, akapost pia ka video clip akimuonesha Zuchu akizungumza kwenye simu na Diamond kusema kwamba baby, kuna watu wamekuwa wakizungumza kusema kwamba umeniacha Dubai, umekwenda Ufaransa kunisaliti kula bata na wanawake wengine. Kitu ambacho Diamond alimjibu mwanadada Zuchu ni kwamba siwezi kukusaliti, kwa maana kwamba wewe ndio sehemu ya maisha yangu kwa sasa, nitakupenda siku zote na wala sitaweza kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa. Ni voice ambayo Diamond alizungumza kwenye hii simu kwa mwanadada Zuchu, kwa kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba mwanadada Zuchu anataka kuwaoneshea baadhi ya mashabiki waone kwamba Diamond ni wake na wala hawezi kumsaliti, kwa hiki ambacho kimekuwa kikitrend kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amekuwa akijikomba komba mpaka inaboa na kusema kwamba hata kuondoka hapa Tanzania kumfuata Diamond Dubai, Diamond ndo alimtaka mwanadada Zuchu aende Dubai na wala sio yeye Zuchu kutoka Tanzania kumfuata Diamond Dubai. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba hawa wawili bado wamekuwa wote wakipendana na wala hakuna mmoja anajipendekeza kwa mwenzie. Sasa baada ya kufanya yote haya mwanadada Zuchu kumeibuka na maneno mapya kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki ambao bado hawaamini kwamba Diamond kweli anampenda mwanadada Zuchu kutoka moyoni, na baadhi ya mashabiki wamemwambia Zuchu kwamba Anakulaghai tu huyo, hawezi kusema ya kwamba akakuoa wewe wala hawezi kuzaa na wewe, ataendelea kukuchezea hivyo hivyo, utatumika, mwisho siku atakuacha, ataenda kutafuta wanawake wengine. Kwa hiyo ni heri uamini uchukue chako mapema kwa Diamond, kwa maana kwamba kama kuna faida ambayo unaipata inabidi uwekeze kweli kweli, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa kuaminika, anaweza akakupiga tukio hapo, mwisho wa siku ukaja kujuta. Ukweli ni kwamba Diamond kuna kitu ambacho anapata faida kutoka kwako, na ndio maana amekuwa akikung'ang'ania, lakini ukweli ni kwamba Diamond hana mapenzi ya dhati kutoka kwako. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya mwanadada Zuchu bana kuwashushia kichambo kwa kile ambacho amekizungumza na kuvujisha video clip akionekana kwamba akiongea na bwana mkubwa Diamond kutoka kwa Ufaransa, kuonekana kwamba hajamkimbia Zuchu ila amekwenda kikazi, na hiyo swala la kikazi alimhitaji mwanadada Zuchu awepo, na ndio maana Zuchu amebaki pale Dubai akimsubiri mzee mzima Diamond, ambayo siku ya juzi alivujisha video yuko na mzee mzima Paul Pogba. Sasa watu wameshangaa kusema kwamba ni kazi gani ambayo ameenda kufanya Diamond, kwa sababu tumemwona mara amekuwa akivuta mashisha huko Ufaransa akiwa na mzee mzima Paul Pogba, mchezaji wa zamani wa Juve na taifa la Ufaransa. Ameonekana kwamba hapo kwenye kumbi za starehe. Sasa ni kazi gani ambayo ameenda kuifanya Diamond? Ukweli ni kwamba Zuchu anadanganywa tu na mzee mzima Diamond. Ukweli ni kwamba Diamond hampendi mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba anamtumia kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivipata kutoka kwa mwanadada Zuchu, lakini ikionekana kwamba hivyo vitu vitaisha kwa Zuchu, basi Zuchu habari yake itakuwa imeisha hapo Wasafi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa muda mrefu, baadhi ya watu kumtahadharisha tu mwanadada Zuchu na kusema kwamba wao wapo wanaendelea kufuatilia mahusiano ya Zuchu na Diamond, ndipo kama itafikia hatua Diamond atambwaga mwanadada Zuchu, ndipo hapo ambapo ataona umuhimu wa wale mashabiki ambao wamekuwa wakimshauri kila siku kwenye mitandao ya kijamii bwana. Unaweza ka drop ya comment hapo chini utuambie juu kile ambacho kinaendelea. Unaamini kwamba ni kweli Diamond alimkimbia mwanadada Zuchu kutoka hapo Dubai kwenda Ufaransa, au ni kazi tu ambayo amempeleka Diamond Ufaransa, amemwacha Zuchu hapo Dubai kwa maana kwamba atamrejea na wala sio swala zima la starehe? Lakini pia unaweza ka drop ya comment hapo chini tuamini kwamba kuna siku kweli unaamini ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu atakuja kuachana kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend. Hem, drop ya comment hapo chini, tutapatana na video ya hope enjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati bana. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kutufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, baki nasi maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania bana. Chao.